Kwenda kwa mteremko hivi, kuweka gari iteremuke kwa mteremko, ndio nikaona mlima. Wakati wa kuachilia free, oh, mimi kwa hiyo mtoni pale. Hiyo
Haya madawa yote unaona nimebeba hapa kwenye hii mfuko ni kwa ajili ya kakaangu. Ni takriban pesa nyingi sana, na tumekuwa tukiyatumia hata kuna mabadiliko.
Buleti.
sasa mwakhanyolile likapuri ilwanyi, mwakhetsile khwikhale khuriena, mwakhanyole likapuri, mwakhasabile likapuri msamaha.
Kupenda.
Mwakhasabile muli msamaha.
Kwenda kujisaidia.
Tusamehe baba.
Haya,
Ulikuja ukapata pale pale penye ameweka kichwa kulikuwa maji maji.
Naam.
Unakumbuka?
Naam.
Unajua maji maji ilikuwa nini?
Sikujua, hata sijafahamu hadi leo.
Ile maji maji ni mayai walipasulia kwa kichwa yake huyu.
Sasa hii hapa si mahala penu, tokeni tafadhali, tokeni.
Sitoki. Naenda wapi mimi? Ah, hapa ni nyumbani kwetu. Sitoki kabisa, sitoki.
Tokeni, tokeni.
Nikitoka nijue niende wapi?
Mimi wa kitambo.
Kitambo, kwani ulikuwepo? Ulikuwepo wewe, ulikuwepo?
Ndio maana mama hakukupenda wewe.
Mama yetu hakuwa anakupenda baba.
Okay, na mimi pia hata mimi siko nampenda.
Alituambia tusikupende. Tukwambia hatukupende.
Hata mimi sikumpendi.
Wewe utakuwekelea wewe.
Hata wewe mimi siko nampenda.
Ona wewe,
Tulia, huyu ni mjomba wako.
Simpendi.
usituambie kitu.
Huyu ni mjomba wako.
Simpendi.
Umelaaniwa wewe.
Mtatoka hapa, mtatoka hapa.
Wewe umepoteza baba yetu.
Mtatoka hapa.
Umepoteza baba yetu.
Mtatoka hapa.
Tulie.
Mtatoka hapa.
Nini sasa huyu?
Tulieni.
Mnatoka hapa.
Tulia,
Huyu ni nini sasa?
Nyinyi mtatoka hapa.
angalia, angalia, angalia mjomba wetu.
Amepoteza baba yetu.
Mtatoka.
Kwenda huko.
Ndio tena.
Acheni kelele mingi.
Nini wewe?
Hebu tulieni.
Ona hata mnapigia baba yenu kelele.
Umelaaniwa. Sitakupenda mimi kama Joy.
Nini nyinyi siwataki hapa kabisa.
Sitakupenda wewe. Hata wewe si ango yangu wewe.
Sitaki mtoke, yani kwetu.
Si ango yangu wewe, sikujui.
Hii si wetu.
Hatukujui wewe.
Haya.
Tulia baba.
Nini bwana watoto?
Angalia.
Enda huko wewe.
Si mnataka niwasaidie, si mnataka msaidizi?
Sikutambui, na sitakutambua wewe.
Nyinyi.
Tulieni.
Ona tulia kama. Ona.
Wewe.
Hebu sikizeni vile daktari anasema.
Ah, kwenda.
Pia mimi nimechoka.
Hebu tulia. Simnipa, hebu mbona mnafanya kazi yangu kwa ngumu? Tafadhali naomba tu na wasi. Nani mkubwa? Mkubwa. Hebu kaeni mkono wake wa kulia hapa, njoo ukae huko. Ah. Njoo kae huko wewe mdogo.
Angefaa kuwa ameenda.
Enda huko wewe. Songa ikali.
Njoo, njoo, njoo kaa kaeni hapo.
Kaa tu haraka.
Wewe kaa hapo. Haya. Sasa ningependa mnipe tu wakati rahisi. Hii kazi tuimalize haraka. Lakini mkiendelea kuwa vichwa ngumu hivi mnabishana na wakubwa wenu na mjomba, mwisho wa siku hapa tutamaliza tu siku bure tu. Tunaelewana?
Ndio nasikia daktari, tunasikia.
Si mnaongelea ama tuende?
Tunaelewana? Huyu ni mjomba wenu. Mpende usipende, huyu ni mjomba wako ndiye yuko. Unaelewana? Haya. Sasa acha niwaambie hivi. Kuna kitu kimoja ambacho hamjui. Sawa? Sasa vile mnapigana hivi kuna kitu kimoja mnasema mkielewe sasa hivi. Unaelewa? Mwanzo wewe mjomba, hebu njoo huku.
Naam.
Nasema anaitwa Ken. Ken.
Mjomba Ken huyu, eh. Umeona huyu? Ken mwenyewe huyu. Hebu waambie ni mara ngapi umeenda kwao, kwa babu yao, pale ambapo sasa hawa wanaishi, ukafukuzwa na huyo babu yao.
Hawa watoto waelewi chochote. Juzi nimetoka huko, wakanifurusha huko. Wakasema kaka yangu anasumbuliwa na pepo kutoka kwetu. Nikajiuliza sana njiani nikirudi, hata sikuchukua daladala. Nikajiuliza sana, hiyo bungalow kubwa 7 bedroom nani aliwajengea?
Tulijengewa. Unaongea nini huyu?
Kweli wanaishi.
Ni kweli ambapo
Nini huyu?
Mbona hayo mapepo yasumbui au babu yake?
Hapana. Mapepo ndio inamwandama.
angalia, Joy, Joy tulia.
Ona nyamaza, daktari afanye kazi.
Joy tulia. Unaona? Huyu Joy, mimi nakwambia kweli, hiyo nyumba ambayo babu yenu anaishi, ambayo nyinyi mnaishi ndani ya room 7, vyumba vya kulala 7, baba yenu ndiye akaijenga.
Baba yetu.
Ingawaje hakuwa anakuja pale, babu alikuwa anakuja anachukua hapa hela, anaenda kujenga kule kwenu.
Kumbe alikuwa anatupea. Kwetu Kweli ni kweli daktari. Tuna nyumba tumejengewa ya bedroom 7.
Hiyo nyumba hiyo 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 ni huyu.
Kumbe ni baba yetu alijenga.
Unaona?
Lakini hawataki kuelewa.
Sasa nataka sasa mpate ukweli. Nataka sasa mpate ukweli. Najua muamini mjomba wenu. Sasa wacha nimrudishe huyu kwa hali yake ya kufahamu, hata kwa hali ya sintofahamu, arudi kufahamu. Awaelezee maneno.
Anazimia ama?
Ndio, sasa huyu
Kaka mzuri. Inuka tu. Inuka.
tulia.
Na by the way, Daktari, unasemaje unataka kurejesha kakaangu akuwe normal? Alipata accident, ajali. Itakuwaje utataka kurejesha mtu ambaye alipata ajali na alipata tu head, kichwa niligongwa na niliacha mpaka kazi yangu ni ili nimchunge tu.
Ndio.
Dawa yenye natumia kila siku ni mimi ndio nagharamia. Vile anakula, vile anavaa ni mimi tu.
Sasa hiyo ni kazi rahisi.
Itakuwaje?
Acha nikuonyeshe. Huyu hata vile wanasema hivyo, hiyo iko ajali. Hiyo iko ajali.
Ilikuwa nini?
Nguvu za giza, warogi walimroga huyu ndio apate ajali.
Nguvu za giza?
Hizo nitakuonyesha, wacha mwanzo nitenganishe hizo nguvu za giza. Wacha nitenganishe uone tu.
Kaka Ngoga.
Tulia, tunaelewa?
Sawa.
Sasa nitakumshikia mikono yake. Ni yote yote hivi.
Wa kulia au kushoto? Hivi.
Yeye yeke kuja huku sasa. Songeze, shikanishe pamoja. Unaelewa?
Kaka, kampole. Kampole kaka.
Mwachilie. Mwachilie. Najua tu nini wa kitambo ila sasa hii hapa si mahala penu. Tokeni tafadhali. Tokeni.
Sitoki. Naenda wapi mimi? Ah, hapa ni nyumbani kwetu. Sitoki kabisa, sitoki.
Tokeni, tokeni.
Nikitoka nitue niende wapi?
Nini wa kitambo?
Wa kitambo? Kwani ulikuwepo?
Tokeni.
Ulikuwepo wewe, ulikuwepo? Acha tuende kwetu. Tumeenda. Tumeenda.
Hebu mwachilie, songa songa.
Tuko wapi hapa?
Kaka, uko sawa? Uko sawa?
Bana. Kwani nilikuwa mbingu gani bana?
Uko sawa? Ha? Tuko sawa?
Nilikuwa mbingu gani mimi?
Tuko humu tu kwa nyumba.
Ah.
Chumba chetu cha kawaida tu.
Kwani nyumba maintain sana bana?
Halo. Halo.
Tupo.
Hey, asante.
Ni hapa hapa tu.
Nani akina nani hawa? Joy. Huyu si ni mwanangu huyu. Mmetokezea sa wapi?
Ndiayo sasa. Niwaambia tu.
Yes.
Niliwaambia ndiayo.
Ah.
Kaka, uko sawa?
Mimi niko sawa, ndio naona watoto wangu.
Daktari, mmekuwa wapi miaka 15? Kakangu amekuwa ameathirika zaidi. Hospitali, amechanganyikiwa kila siku. Tumeacha kazi. Wacha nikuonyeshe hata madawa. Baadhi ya madawa bei ghali mno.
Yeah, kila kitu kinafanyika kwa wakati wa Mwenyezi Mungu tu.
Angalia tu aina ya madawa tumekuwa akimeza meza hapa. Baadhi ya madawa. Haya madawa yote unaona nimebeba hapa kwenye hii mfuko ni kwa ajili ya kakaangu. Ni takriban pesa nyingi sana. Na tumekuwa tukiyatumia hata kuna mabadiliko.
Buleta.
Kila siku akiamka kuna dalili tofauti. Mara leo ameamka anatamka aongei vizuri. Mara kesho anaamka anaruka, hataki kuongea na mtu, hataki hata kila kitu, hataki watu, anakuwa hata mwendazimu hiyo siku ni mkali.
Sasa yote imejaa hapa ni madawa.
Ni madawa. Hata hii ingine bado ni madawa tu.
Ona hata usitoe kwa privacy yake, rudisha tu ndani.
Sasa haya yafunge. Yafunge utaweka hapo sasa.
Hey!
Sasa nataka sasa mwanzo sasa kupata ukweli uliopo. Naelewa? Mjue kwamba yenye ambayo nilikuwa nawaelezea mjomba wenu alikuwa anawaeleza ni ya ukweli. Sasa nataka sasa mpate fahamu. Naelewa? Fahamu kabisa.
Sasa baba yetu amekuwa, mimi niko na swali daktari. Baba yetu sasa ako sawa sasa?
Sasa yuko saa hizi wakimbiza hizi fanya chochote.
Ako sawa?
Mrudi kwa hali yake ya kufahamu.
Baba uko sawa?
Hey, niko sawa mimi, niko sawa.
Unatukumbuka.
Ndio nimeona sura. Hey.
Sasa nataka sasa niwape sasa taswira ilivyoanza hadi alipofika hivi. Sawa? Sasa kuna kitu sasa nataka sasa ukumbuke.
Wanangu, ninapokumbuka wakati nilikuwa kazini, nilikuwa na travel masafa marefu, masafa marefu. Usiku mimi silali, mchana nakombanishwa, mzigo haujafika.
Yaani hata saa hii nikiwa napowaza wanangu, wacha niwaambie tu.
Hebu waambie ulipoletewa chakula, baada ya kula chakula ulihisi aje?
Wakati ile mimi napenda ugali ya muhogo na mboga inaitwa mrenda, eh? Mrenda. Nikakula hiyo ugali nikamaliza ya muhogo, yani inaitwaje? Ah, mwanangu inaitwaje hiyo? Hii muhogo yani ya wimbi, ya hiyo hiyo nyeusi hiyo. Nikakula.
Nani alikupea?
Ni anti ya hao ndiye aliniletea mimi.
Hapo sasa.
Kaniletea.
Hebu niambie. Sijui kama umeifanikiwa ukapita ukapata hiyo sima mahali ukaionja ya muhogo. Hujawahi? Basi hauna sintofahamu. Ukila hiyo sima muhogo tu unahisi tu ukishiba, hata aswa ukikula chakula yote ile ushibe, aswa sima, unahisi tu kufanya nini jomba?
Ah, umechoka, unalegea.
Unaelewa?
Eh.
Unahisi kulala, umelegea.
Umelegea vizuri.
Haya, hebu endelea.
Sasa wakati ile nikakula hivyo nikaenda kazini zangu. Nilipoanza mwendo nikaanza kusinzia. Nikasinzia nikijaribu, sijielewi mimi. Kwenda kwa mteremko hivi kuweka gari iteremuke kwa mteremko, ndio nikaona mlima. Wakati wa kuachilia free, oh mimi kwa hiyo mtoni pale. Hiyo mto brother, hiyo mto inaitwaje hiyo?
Wa? Wa?
Oh, Shakabala. Hiyo mto ya Shakabala pale. Ndio nilipofika nikaelekeza gari hapo.
Kumbe hicho nilikuwa kisa cha ajali chako.
Ndio hiyo sasa.
Sasa ndio maana naambia kwamba kuna watu wengi pale nje. Leo unakimbia tu, umepewa tu vyakula tu, ushatia tu mdomoni tu. Mara mingi si watu wote tu wanaona tu vizuri tu ukifanikiwa. Si watu wote. Pengine kuna mwanadada pale nje, kuna kaka, kuna mjomba, kuna shangazi. Mara mingi wanga si binadamu tuliumbwa kwa moyo wa wivu. Unaelewa?
Kwa hivyo sasa daktari, unajaribu kumaanisha ati hicho chakula ambacho kiliandaliwa kaka yangu kilikuwa na sio chakula cha kawaida,
Sasa naam. Sasa hiyo sima ambayo alikuwa ya muhogo, maana yake alikuwa anajua yeye ndiye anapenda. Hiyo sasa ndio ilitiwa dawa. Unaelewa? Mwenyezi Mungu ndiye alimsaidia kuaga. Nia ilikuwa umalize. Lakini Mwenyezi Mungu akafanya akamsaidia, unaelewa?
na vile wametuwekezea ati mapepo ni ya kwetu,
Hamna cha mapepo wala nini. Yule shangazi ambaye alimpikia ile sima ya muhogo ndiye akamfanyia hivi.
asifanikiwe.
Aha, huyu alikuwa afe. Akifa tayari alikuwa anajua kwamba vile sasa alikuwa kule hospitalini. Kuna wakati walikuja kumuona pale hospitalini.
Naam.
Ulipotoka kwenda kujisaidia, ulikuja ukapata pale pale penye ameweka kichwa kulikuwa maji maji.
Naam.
Unakumbuka?
Naam.
Unajua maji maji ilikuwa nini?
Sikujua, hata sijafahamu hadi leo.
Ile maji maji ni mayai walipasulia kwa kichwa yake huyu.
Nikafikiria pengine ni daktari ndiye amekuja kumhudumia.
Hamna cha kuhudumiwa. Hii kichwa hapa walipasulia mayai. Unaelewa?
Naam.
Sasa ile wakati anafika tu, yani kichwa tu anahisi tu kukimbiza watu tu na visu panga hivi. Ndiyo mayai alipasuliwa hapa. Unaelewa? Watu wengi, kuna watu wengi ambao wanapitia maisha kama hayo, lakini hawajui maisha kama hayo wanapitia kule nje. Lakini kupitia huyo watu wengi leo watajua. Sasa huyu ile ajali haikuwa imepangwa na Mwenyezi Mungu. Hamna.
Mkono wa binadamu.
Kuna binadamu na ile maombi ambayo alikuwa anaweka na ile kujali alikuwa anajali familia yake ndio ilimfanya akaishi. Kwa sababu angeaga ile wakati walipasua ile mayai kwa kichwa, yule huyo huyo shangazi huyo huyo ndiye alimwambia kwamba hawa wamesema acha akafie kale hospitalini. Si ndiye alimwambia?
Naam.
Sasa na yeye kwa ile hali ya uchungu ndio akalani hawa.
Aha.
Unaelewa?
Naam.
Sasa Vilasa alijua amelaaniwa. Sasa akajua huyu akifa kizazi kimeisha. Na angekuwa vichwa ngumu asije kuomba msamaha, hawangeishi. Tatu zake. Anaingia huku anatoka, anaingia huku anatoka, anaingia huku.
Unaelewa? Amekuwa kama kuku mgeni ambaye hakosi kamba mguuni. Unaelewa? Wameenda kazi nje. Hiyo kazi haidumu. Wanarudi bila mshahara, wanarudi bila mafanikio. Unaelewa? Kwa sababu ya hicho hicho. Kihini kimeanzia wapi? Kwa shangazi, ambaye huyu alikuwa anamdhamini sana.
Shangazi mmoja tu ambaye alikuwa dereva wa mama yao.
Sasa huyo.
Huyu ndio dereva.
Sasa ndio walikuwa wanamdhamini sana.
Wakatoroka mpaka na wana wetu. Miaka ni 15.
Unaona? Ndio sasa nakwambia. Sasa huyu sasa nimwambia sasa huyu nikitoka hapa hautaamini.
Sasa wanangu, hata ninapofikiria, yani Mungu aliyewaleta mimi nikawa mzima hivi, nashukuru sana daktari. Ile kiumbile ambacho umeleta sasa, nimekuwa na fahamu ya kufahamu mimi ni mzima sasa. Wanangu, Joy.
Unalia nini kaka?
Kaka machungu, machungu kaka machungu.
Ni nini unalia? Waelezee vizuri, machungu ni ya nini?
Chakulia baba.
Hawa hawakurogwa hata kidogo.
Baba usilie.
Hawa wawili hawakurogwa. Ilikuwa kupenda kwao kutoroka familia. Walikuwa penye wako wanajua baba yao yuko mahali. Mbona hawakukuja hata kwa kuone?
Ninapowaza chanzo mpaka mahali nimefikia kule kwa babu yao, nikaenda nikamchengea nyumba kubwa rumu 7 mpaka sasa. Na nilikuwa nalia sana, nilikuwa nalia mimi nikifikiria sasa nimepaki sina mbele wala nyuma.
Kazi ni kuwafanyia kazi, wanakuja wanazoa pesa, wanajijenga. Sisi tumebaki hapa hohehahe. Wanao ndio wamechukua watoto, wamekaa nao huko miaka ni 15. Wanahangaika tu huko nje. Wanakaa tu watoto wachokora huko mtaani. Angalia vile wamerudi kabila wanakaa.
Brothers, tuende tukasungumuze kidogo ama tufanye aje kwanza kwa haya mambo? Mimi yani naona ni kama sijielewi kufikia hapo.
Sijui warudi kwanza, watarudi siku nyingine, sio leo, siku nyingine.
Wacha warudi muda, wacha wakuje wakati mwingine, saa hii siko kwa
Turudi.
Na ikiwezekana warudi na babu yao.
nafasi. Wache na babu yao
Warudi na huyu babu yao. Kwa leo hata mimi sijafurahishwa.
na
Tutatoka hapa.
Wewe mjomba.
Hapana.
daktari.
Huyu msamaha bado.
Toka hapa wewe baba, tusamehe.
Bado unaleta maneno. Maneno si ilikuwa imeisha.
Usimsikize huyu.
Hapana.
Mbona bado unaleta
Usimsikize huyu.
Hapana.
maneno?
Mjomba.
Tunasamehewa leo.
Tunafurushwa
Uwezi
Kwenda huko wewe.
kila mara.
we mjomba we uwezi onea huruma hata mama yao akafa.
Samehe baba. Kwenda na huko wewe.
Uwezi onea huruma wewe.
Unachochea nini wewe mchochezi wewe?
Si tumebaki tuna huyu
Hapana.
Akili hauna
peke yake.
Na
Unataka
kweli.
nani?
nini?
Baba.
Joy, ngoja.
Huyu tu ndio tuko naye, mama yetu
Baba.
Joy,
alikufa. Unataka tuende wapi?
Tuna mwingine.
Joy, be patient now.
Mama uko na nia mbaya.
Baba, tukitoka hapa
Tulia, tulia.
Unakuwa tuna roho chafu.
tutapotea.
Tulieni, tulieni.
Mimi ni roho chafu.
Roho
Mumekuja kujijulisha nyinyi wanangu.
Chana na huyu.
Huyu brother yangu ndiye nimekaa naye mpaka sasa vile mnaona hivi. Hata mkimchochea mfanye mmutimue, yeye ndiye amenilinda.
Lakini hana roho ya utu baba.
Ako na roho ya utu. Kama hangekuwa na roho ya utu, mimi singekuwa pahali niko.
Sisi ni kama watoto wake. Mbona hana roho ya utu?
Mbona hataki?
Mimi nawaambia hivyo.
Mbona hana roho ya utu? Hataki tusamehe kama baba yetu.
Basi wacha, nina swali.
Sasa ndivyo nawaambia
Ningekuwa na roho chafu, ningekuwa na roho mbaya, hata hapa ndani ya mungeingia. Ya kwanza. Ya pili, ningekuwa na roho mbaya ama nia mbaya, ningeacha hata ndugu yangu pia nishughulike, singeacha kazi yangu. Mngepata mpate kaburi pale nje. So nyinyi hiyo roho yenu mzuri, mmefanyia baba yenu nini?
Unataka aje? Kwenda na huko wewe.
wanangu.
Tuachie baba yetu na utoke hapa.
Sitoki.
Linda kwanza mbareve marevo, mbareve marevo bana banje.
Niko hapa.
Sasa mwakhanyolile likapuri ilwanyi, mwakhetsile khwikhale khuriena, mwakhanyole likapuri, mwakhasabile likapuri musamaha.
Baba yuko kupenda kwetu.
Mwakhasabile muli musamaha.
Iko kupenda, tusamehe.
Tusamehe baba.
Haya,
Ni bahati tumekupata.
Tuhurumie kama wanao.
Tumekupata.
Kama watoto wako.
huruma, huruma haina tatizo, naweza wahurumia, lakini ninapowaza hivi, hebu muende, tulieni, muende, mtarudi baada.
Kama dadangu. Tutulie kwa ndoa. Ndoa zetu zimeharibika, kazi zimeharibika baba.
Wacha baba, si unataka
Wacha wakaende.
Niambie kaka.
kutunzwa, si unataka kutunzwa.
Kila mahali tunafukuzwa.
Warejee kwanza,
Waende.
Baba, si unataka
warudi baadaye.